God, stand with the family, stand with his wife, stand with the children, stand with the people who love him, he was serving. May the will of God prevail forever in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Tukipata tu watu wawili hata imetosha.
Na nusu ya huyu mwenye nimekuwa na
Mama anaweza zungumza. Mtsamwitala.
Tunatafutwa na watu mbalimbali na wanatembea na marungu tu kwa mapikipiki hadharani, ni kama wanahinda kitu ya kuua. Vile kijana huyo ndiye alikuwa na Maloba pamoja, wawili nyuma, wawili mbele, askari, na huyu mtu mwenye kisu ako katikati ya hao askari. Sio ilikuwa plan? Kama ningekuwa na uwezo, hawa polisi wote wangekuwa reshuffled na watolewe Khwisero kwa kila mtaa. Aseka upande huu wa Kisa East tunaona kama yeye ndio mchochezi wa watu kupigana ama kurushana. Mimi nasema nikijua hata usiku wa leo watanifamia.
Tumekuja kuambia familia pole na hata kukashifu kitendo ambacho kimeweza kutendeka. Maana kitendo ambacho kimetendeka kinamaanisha kwamba hata hatuna askari, kwa sababu hao magoons wenye mheshimiwa anatembea nao amewaachilia namna gani mpaka wanaumiza mheshimiwa na mikononi mwao maaskari wanaona.
Lakini kifo yake imekuwa kibaya sana. Zaidi sisi MCA Tulipoteza mwenzetu akakufa, tena tumepoteza huyu, na usinika kabisa, roho zetu ziko na shida, lakini tunaomba Mungu atupe nguvu.
Tunataka majibu kutoka kwa serikali kupitia kifo cha ndugu yetu Mheshimiwa Maloba. Jambo la pili, mheshimiwa mwenyewe alituambia ya kwamba maisha yake iko hatarini hapa Khwisero. So kama kiongozi amechaguliwa na wananchi, nani wengine mnapanga kumwangamiza kwa nini? Mimi kama MC watu wa Lushia Lubinu ninaomba kwamba serikali wafanye uchunguzi na tunataka majibu katika assembly ya Kakamega.
Tuna uchungu mtu ambaye ni mheshimiwa kuuawa wakati kuna polisi. Polisi wako hapo, OCS ako hapo, lakini mtu anauawa. Kwani polisi hawezi angalia maslahi ya watu wao? Hata sio tu kwa sababu ni mheshimiwa. Kama mheshimiwa anaweza uawa katika hali kama hii, wewe mwananchi wa kawaida, maisha yako iko hatari gani? Hiyo mambo imetuhuzunisha, nayo serikali lazima ichukue hatua ya haraka, ijulikane huu ndugu yetu ameuawa kwa nini. Na hata kama wewe ni mheshimiwa, wewe unaitwa mheshimiwa kama waheshimiwa wengine, kwa nini unatembea na watu ambao ni wauaji? Kwa nini unakaa na watu ambao wanawinda wengine na wewe umechaguliwa kama ule ambaye amechaguliwa?
Watu wamepita kwangu na pikipiki wengi, wana shout, wanaambia vijana tumemalizana huko, pigieni Kanoti kura, simu I mean, pigieni Kanoti simu akuje, ndio tunangojea kura. Watu waje watafute kura kwa njia mzuri. Ukipata upate, ukikosa wewe ngojea kesho. Sisi ni kama Aseka ameweka askari wa Khwisero kwa mfuko. Hawezi. Mimi ile maneno nimeona kwangu watu kuna vijana wanakuja kila saa na pikipiki wanakuja mpaka kwa boma. Wanataka wanatu threaten. Ukipeleka polisi kwa OCPD anasema wewe peleka kwa mtoto yako huko juu. Hatujui ni sisi hatuna uwezo. Sisi tumefanya kwa serikali, tulikuwa naenda transfer. Hata OCPD mmoja tu huyu anafanya nini hapa kwa Khwisero kila saa? Mambo election iliisha, watu waende. Hatuwezi kuishi kwa kuogopa. Tumechoka na watu wetu wanapigwa na wawa na wanasema Aseka yuko. Asema yuko, atakuja kutoa pesa. Na mtu anauawa ukiona. And Makiu, MCA is not a very junior person. Ni mtu ambaye anaheshimiwa na watu. Ambaye hata ukimgusa unataka kana ushiko useme kwa nini unagusa yeye. Lakini wana wanapiga yeye na wakiona. Na polisi wako pale. Fununu tunasikia Aseka walikuwa wameenda mpaka Kakamega wamesema kesi ipelekwe wapi? Siaya. Unasikia why? Kwa nini? Aseka yeye alishinda kura tukakubali. Na hata kama sijui alipatiwa ama hakupatiwa, we don't want to know that. Lakini kama huyu Maloba alipita kura, mbona wasimwachie hata?
Hakuna mtu ambaye anaweza kubali, awe Mkristo, awe Muislamu, awe yule mtu ambaye hata amini Mungu, hawezi kubali kwamba kiongozi auawe kwa sababu anazuiliwa kwenda kuzungumza katika mkutano wa hadhara. Wakipanga vile mkutano wa leo utakuwa utafanyika. Na tumepata screenshots kwa mtandao wa simu ambao zinaonyesha kwamba yenye imefanyika leo ilipangwa jana. For that reason, mimi kama kiongozi wa jamii hapa, I am demanding the following. The security team, starting from the assistant chief to the chief to the policeman, mpaka mkubwa wa polisi yule mama anaitwa Joyce, wote waandikishe statement kuhusu mkutano wa jana na ni kwa nini leo wakati maneno iliharibika the police stood there watching without taking action. Wale vijana ambao tuko na picha zao katika hii msukumo wakimpiga mheshimiwa na baadaye kumdunga kisu, hao vijana must be arrested now. I demand as the Senator of Kakamega and as a Luhya leader that member of parliament of Khwisero is no longer honorable, he must be arrested. Aseka, sasa wewe sio ndugu yetu. Aseka, sasa wewe sio mheshimiwa. Wewe ni mtu ambaye uko na damu mikononi mwako. Ni lazima vyombo vyetu vya usalama vihakikisha kwamba Aseka ameshikwa ndio utulivu ipatikane katika hii kijiji ya jamii ya Khwisero.
Mheshimiwa ni mtoto wangu. Nilikuwa nimeenda shambani. Vile nilikuwa shambani, mke mwenzangu akanipigia simu akasema Steven amekufa.
Nikatoka kwa shamba nikaja hapa nyumbani. Nikahakikisha kweli mtoto wangu ameenda. Na nimesikia huzuni zaidi. Nimesikia huzuni. Ameniambia wamemtunga kisu. Hata sijui ni watu gani ambao wamemtunga kisu. Mungu mwenyewe ndiye anajua. Tena Mungu mwenyewe ndiye atapigana hiyo vita ya Naamani. Vile tulikuwa kwa matanga, nikasikia spika ya watu vile walizungumza. Nikamwambia mke wake, ile spika ambayo nimesikia kwa matanga sio nzuri. Inatakikana umwambie bwana yako afanye nini? Awe chonjo. Hata akitembea, atembea anajua ako na madui. Sasa mheshimiwa ndiye amefanya mtoto wangu akafa. Kwa maana asingekuja, asingekufa. Kwa maana si alikuwa anaenda kwa mkutano, na asingekosa kwenda kwa mkutano aingize mheshimiwa. Lazima muingize ndio mheshimiwa afanye nini? Atubie.
Yenye anafanya kiasi ya kwamba kijana ameshinda kura katika mahakama, tena ndio huyu anaenda High Court, sijui anaenda wapi. I want to call the people upon the people of Khwisero. Mimi kama jirani wenu Mwidaho, ninajivunia Maloba kwa sababu Maloba ndio amechukua Waidaho wa Kisa East akawaweka pamoja na Wakisa wa Kisa East wanaishi vizuri sana. Tulipoandika kwamba mtu akiua mtu lazima apewe haki ya kupewa bond. Mambo ya mtu muuaji kupewa bond imefanya wauaji wamepata maringo, mtu anaona nitakudunga, nitakuua, mali yangu itanitoa. I am one of the members of parliament and I hope soon Mheshimiwa Kinoti will join us in parliament tuhakikishe kwamba, and I want to appeal to all members of parliament from Kakamega and all members of parliament from the Mulembe Nation, wote tukuja hapa tukashifu hii kitendo, tuambie polisi kwamba Aseka must personally be held responsible for the death of Mheshimiwa.
Aseka, Dika Aseka, ule kijana anaitwa Mido, yule mtu ambaye anaitwa Likoe, tunataka polisi wawashike wawekwe ndani ya moja. CS Joyce ambaye tumefukuza pale kwa mochari anakuja kufanya investigation. Anafanya investigation gani na yeye amekuwa pale Maloba akiuawa? Mkutano ambao umeua Maloba umefanyika jana kwa polisi pamoja na Aseka, na hawa maskari wanajua kile ambacho kilikuwa kinapangwa. Wamekuja hapa kama vijana wanasimamiwa. Sijaona, nimesikia kwamba Dika Aseka anapiga Maloba ngumi, watu wakiangalia. Huyu kijana mwingine anadungana kisu, maskari wanaangalia. Tunataka serikali yetu kupitia polisi wa Kakamega led by Mr. Chacha of the Criminal Investigation. Hatutaki polisi wa Khwisero kuhusika na investigation ya Maloba. Maskari ambao watafanya investigation watoke headquarters Kakamega, na pia hapa maskari wa Khwisero wote. Bwana Khalwale, wewe ni mtu ambaye uko kwa serikali ndani, ambia rais wetu hawa maskari wa Khwisero hatutaki hata mmoja, wote waondolewe.
Kama kawaida, hii ni area ya mheshimiwa, lazima mheshimiwa aende hapo akaribishe huyo Aseka kwa mkutano wake. Lakini punde si punde, wakati mheshimiwa alikuwa anaingia kwa hiyo boma, na tukaanza kurudishwa nyuma na wale makundi wale Aseka alikuwa amehaya wakuja pale. Tuliposonga kidogo tukikaribia karibu na msikiti, hao makundi wakakuwa karibu 40 wakatukujia. Sasa mimi na huyu mwenzangu, mimi nilishika mheshimiwa hivi kumrudisha nyuma, nikapikwa swap mbili nikaanguka chini. Nikapikwa ngumi nyingine moja nikaanguka. Sasa nilipoamuka nilikuta sasa wamesharukia, wakati nimeachia mheshimiwa nafasi kidogo, wameruka kwa huyu. Huyo kijana akachomoa kisu na akadunga mheshimiwa hapo kwa mkono ya kushoto hapo kwa roho. Na mheshimiwa akaanza kubleed. Tukaanza kumbeba kutoka hapo kumpikisha kwa barabara, ndio tukamweka kwa pikipiki hadi Mbale. Kisu alidungwa hapo kwa roho kwa mkono ya kushoto. Wao walikuwa wanasema mheshimiwa asijaribu kuingia kwa hiyo mkutano ya Aseka. Na wakati mheshimiwa alisema mimi nitakosaje kuingia kwa mkutano ya MP wangu, wakamwambia no, uruhusiwi kuingia. Sasa katika ile hali ya kusukuma tukapikwa swap, mheshimiwa akataimiwa, ndio mmoja akanispika swap nikaanguka chini. Akampiga ngumi tena nikaanguka. Sasa ndio wakaruka kwa huyu mwenzangu, ndio wakapata nafasi ya kudunga sasa mheshimiwa kisu. Sisi hatukuwa tumefika pale mahali hiyo mkutano ya Aseka ilikuwa, tulikuwa bado tuko njiani tukielekea kwa hiyo boma. Yes.
Na nikamuuliza mheshimiwa, vipi? Nimeenda nimepita kwa barabara hapa, Tairi zimechomwa na kuna bango zimeangishwa pale kwa njia. Ukawea kwa hiyo kitu ambayo nakwambia tumekuwa namna hivyo. Hapo tukapata vijana wa Khwisero hao sasa wameweka card katika hiyo msikiti. Driver wa mheshimiwa alikuwa ameketi kule karibu na tingatinga huko opposite huku, nao walikuwa huko. Yeye kutoka aende kwao, hapo penye mkutano ilikuwa inafanyikia ni nyumbani familia moja. Ile ambayo niliona hao watu, kitu ya kwanza, harakati ya huyu ndugu yangu driver kwenda kukata barabara aende nyumbani, tuliona sarakasi. Timu ya Aseka ndio imejaribu kuwa mheshimiwa wangu. Mimi ndio nasema mimi ndio mchakazi wa kwake na watu wote baba yani mbola habere ndio unaona. Bantu bose bepata be stage ya Khwisero wananijua mimi.
Walikuwa kama watu wangapi hivi?
Around they were more than 40. So by very sober. Bana emini je kuchocha majembe ndio mbano. Sasa kisu ndio niliona ikidunga mheshimiwa life. Ya pili nikaiepa wakati nilimpiga gumbo huyo ndugu yangu kama amechiepa, nikampiga gumbo hivi kumshtua.
Chief Mkugu alisema familia ya kina Maloba kama ni familia yetu haifai kuongoza. Maloba si mtu wa kufanya nini? Wa kuongoza. Speech ya pili ikakuwa kwa mheshimiwa, akasema atadili na Maloba mpaka dakika ya mwisho. Sasa kidogo tunaenda nyumbani, mabiduki inalia. Sisi tulitorokea kwa njia ya msituni, tukafika nyumbani, hatujafika tukasikia Maloba ameaga.
Ujumbe ninaopata ni kwamba kulikuwa na majibizano kati ya Mheshimiwa Maloba ambaye si kwa maneno bali kwa vitendo, ambapo watu wake Mheshimiwa Aseka walipata kumshambulia Mheshimiwa Maloba na kisha wakamdunga kisu. Na ni katika ile hali ya kupelekwa hospitalini na kufika hospitalini kule Mbale ndipo alipata kuaga. Huo ndio ujumbe ambao tufikia, na kwa sasa tunaambiwa mwili uko Mbale Hospital mochari, tunangojea pengine utahamishwa baadaye kuelekea kule Kakamega. Nitasema ya kwamba in Khwisero constituency we are unfortunate that the police have been sandwiched, police have been bought, we don't have security. If possible, the commissioner for police can do something about Khwisero because wote wanahusika na mambo ya MP Aseka. So kitu itendeke kwa sababu hatuna usalama, hatuna amani.
Zaidi OCS wa pale ni mwanamke na ameshuhudia huyu jamaa akidungwa kisu mpaka kufa. Hatuja imagine kama OCS tena umepatiwa wewe ni mwanamke na wewe ni OCS na una roho ya kikatili. Hiyo kitu imetukasirisha sana, na tunasema kama waheshimiwa hatuna usalama. Serikali wala watu ambao wametupatia kama serikali tusaidie. Tena wale ndo wanashuhudia waheshimiwa wakidungwa visu, usalama wetu uko wapi? MCA ni mtu mdogo sana wakuu, afadhali hata wangemfukuza akatoka hapo. Familia yake imebaki, watoto wake wamebaki yatima, bibi yake amebaki mjane. Ni raha gani mtu anasikia aliyofanya hivyo?
Lakini ile tunataka tushutumu ni kitendo cha vurugu katika mikutano ya siasa, na nataka kusema kwamba ni aibu kwamba wabunge wakati wa kampeni ukiisha, ukienda mkutano kama ni matanga ni kwenda mitanga, umekwenda mkutano ya kuongea na wananchi, huwezi zuia viongozi wengine kuingia, na huwezi sema mkutano wa siri, mkutano ambao uko na maaskari zaidi ya 20. Ule mkutano ulikuwa na maaskari zaidi ya 20. Kwa hivyo kama ni mkutano wa aina hiyo na MCA mwenye hana hata mlinzi. Mimi binafsi Mheshimiwa Maloba tumeongea naye mara mingi sana akilalamika vile anaona kudhulumiwa, na siwezi ficha kwamba amelaumu sana kuingilia kwa hiyo kesi na mbunge wa Khwisero. Yeye ashaisema, hatuwezi thibitisha, lakini yeye mwenyewe binafsi amesema kwamba siasa imeingilia hiyo kesi, lakini mara ya kwanza alishinda na imekuwa ni appeal imeenda katika High Court ikiendelea.
Kwa familia ya marehemu ambaye ni MCA wa kutoka Kisa East, ambapo nimesikia taarifa leo kulikuwa na vurugu kule Kisa East, ambapo mheshimiwa alidungwa kisu na wale wahuni ambao hawajajulikana. Na jambo la kusikitisha ni kwamba hiyo mambo ilikuwa inafanyika mbele ya polisi. OCS alikuwa pale, wale polisi wa Khwisero walikuwa pale, and this is not acceptable kama viongozi wa kaunti ya Kakamega. Na ningependa sana kuchukua wakati huu kumwomba the county commander of police wetu wa Kakamega, The fellow ambaye alidunga Mheshimiwa Maloba kisu anajulikana. He's not a stranger. We want justice to be served to the family of the late Stephen Maloba. Tupata habari ya kwamba mheshimiwa ambaye ameaga, Stephen Maloba, alikuwa amekuja kuhudhuria mkutano ambao ulikuwa umeandaliwa na Mheshimiwa Aseka, na kwa kuwa na vurugu dhidi ya mheshimiwa na wale walinzi wa Aseka. Mheshimiwa Aseka mwenyewe sijaongea na yeye, lakini nataka polisi wafanye uchunguzi so that they give us the true story. Kuna ma-eyewitness walikuwa pale so that we get to the bottom of this.
Stephen Maloba alikuwa mtu mtulivu, mtu mwelekevu na msikivu. Yeye alikuwa kwa House Business Committee ambayo ni committee ambayo ina control the whole house. Hiyo inamaanisha kwamba alikuwa ni mtu wa maana sana kwa hii assembly. Sisi tuko na huzuni sana kumpoteza yeye.
Nitaka kutoka, alafu akasema Aseka ako na mkutano Munjiti, na akasema ni area yake, lazima akuwe pale. Na akasema sitaenda na gari, nitaenda tu kwa mguu kwa vile ni karibu. Kweli alitoka, mimi hata aliniwacha nikiwa kwa shamba na watu, hata mkiona vile niko. Baada ya kwenda muda mfupi tu nikapigiwa simu ati mheshimiwa amedungwa kisu. Na kabla ya hapo nilikuwa nasikia matia gas zikilia huko, nikashindwa. Na leo maskari wamekuja kupiga matia gas kwa mkutano ya mheshimiwa Aseka. Kidogo tu nikapigiwa simu ati mheshimiwa ameshadungwa kisu, Mheshimiwa Maloba amedungwa kisu, amekimbizwa hospitali. Nilitoka tu vile nilikuwa, nikaenda nikapanda pikipiki mpaka Mbale. Nikaingia. Kufika ndani wameshafunika mheshimiwa tayari. Mimi nikasimama. Wameshindwa hata kuniambia mheshimiwa amekufa ama na vile niliangalia tu mheshimiwa vile wamemfunika. Nikawaambia niambieni tu ukweli mmeua mheshimiwa. Mimi niliwaambia hivyo. Niambieni tu ukweli mmeshaua mheshimiwa, imeisha. Kweli hivyo ndio mheshimiwa alikuwa ameenda. Mimi sikuongea kwa na mheshimiwa vile tangu atoke, vile alitoka tuliongea tu na yeye akitoka nyumbani. Hospitali sikuongea kwa na mheshimiwa na hata sikumuona. Nilimuona baada ya kukufa.
Kuna haja ya kuwa na askari kweli?
Hiyo ujinga iko Kisa East.
So that one I think we need to ask the county. The price. Vitu za gang yani.
God, stand with the family, stand with his wife, stand with the children, stand with the people who love him, he was serving. May the will of God prevail forever in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Tukipata tu watu wawili hata imetosha. Mama anaweza zungumza. Mtsamwitala.